Moja kati ya timu tishio hivi sasa katika Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara ni Simba Sports Club, na hii ni mara baada ya mfululizo wa matukio positive. Hii ni mara baada ya mfululizo wa matukio ambayo ni very fantastic, crucial and impressive one. Tunafahamu vema jinsi ambavyo kikosi hicho kilio kinavyofanya vizuri. Tunatambua ni jinsi gani ambavyo kikosi kinapigania pointi tatu katika kila mechi ambayo anacheza. Na ilikuwa ni mechi ya kitofauti, ilikuwa ni mechi ya kipekee, ilikuwa ni mechi ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri, na hivi ndivyo ambavyo ilivyo kwa upande wa mechi iliyopita juzi dhidi ya JKT Tanzania, ambapo Simba Sports Club ilipata ushindi katika dakika za mwisho kabisa, dakika za magharibi ya roho, dakika za lala salama, penati maridhawa, penati ya ufundi ya Jean Charles Ahoua. Ilikuwa ni moja kati ya penati ambazo zilikuwa ni wonderful kweli kweli, na nini ambacho kilitokea ilikuwa ni fantastic, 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 na hivi ndivyo ambavyo jinsi ilivyo. Penati hii itakumbukwa ni moja kati ya penati ambazo ziko vizuri kweli kweli. Ni 3 points, 3 points, pointi tatu muhimu katika moja kati ya michezo hadhimu, michezo ambayo ilikuwa ni ya patashika kweli kweli, michezo ambayo kila kitu kilifanyika kwa upande wa JKT Tanzania, lakini umakini wa timu hususan mchezaji mmoja katika dakika za mwisho ziliweza kuwagharimu JKT Tanzania, na pengine wangelitoka hata na pointi moja katika mchezo huo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini so far mechi iliisha kwa bao 1-0. Ifahamike ya kwamba tunatambua ni jinsi gani ambavyo timu inavyofanya vizuri, ni jinsi gani ambavyo kikosi kilivyo vizuri, wonderful performance, fantastic performance, na hichi ndicho ambacho kilionekana hivi. Huyu ni David Bryson, nyota wa zamani wa Young Africans, nyota mwenye uwezo mkubwa pia kulisakata kabumbu. Alionyesha uwezo wake akiwa na wanajeshi wa Young Africans. This time around anaonyesha uwezo wake akiwa na of course akiwa na Simba Sports Club, na hivyo ndivyo jinsi ambavyo ilivyo, fantastic performance na ni wonderful performance kweli kweli, wonderful.